Umewezaje kufanya hivi? Umewezaje kufanya hivi mama? Mwanzo ulimuona kama mwanao, tena ukanionya nisiwe kabisa na mahusiano naye. Mwisho wake ukafanya nini? Mama, ukaamua kunizunguka tena ukambebea kabisa na mimba bila hata wasiwasi. Umeona wewe, haustahili kabisa kuwa mamangu. Sasa imekuwaje mpaka huu dogo kutupiana maneno mazito hivi na mamake? Kuna nini hasa kinaendelea? Wanasema ukistaajabu ya Musa basi hujaona ya Firauni. Cha kufanya ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua ni kitu gani kimewapata mtu na mamake. Sasa huu dada jina yake anaitwa Nengi. Mida hii ametembelewa na mpenzi wake anaitwa Chuksi ili watoke out. Si unajua tena wapenzi. Kweli mzee, bibi akaenda kujiandaa. Upande wa pili tunaona hao washikaji hapa wanakula story. Huu binti anaitwa Jasmine na huu mchizi anaitwa Jonathan. Sasa huu Jasmine ni mtoto wa Nengi. Yule dada tulomuona kule amefuatwa na mpenzi wake ili waende out. Na huu Jonathan ni rafiki yake. Basi walipomaliza kupiga story wakaagana, kisha Jasmine akaondoka. Huku nyumbani baada ya mshikaji kusubiri kwa muda, bibi alimaliza na yupo tayari kwa ajili ya mtoko. Chuksi alipomwangalia akamwambia, "What? Mbona umependeza sana ise?" Pale pale akamtamani akamwomba apige kimoja cha chapchap kisha ndo aondoke. Nengi akamwambia, "Hebu acha bwana, tunachelewa." Mchizi akamwambia, "Eh, tuondoke." Asa kabla hawajatoka akaingia Jasmine. Akawasalimia kisha Nengi akamwambia, "Natoka out kidogo na anko wako hapa. Kwa hakikisha unakaa ndani." Jasmine akamwambia, "Oh, okay, lakini hakikisha uchelewe kurudi nyumbani." Mamake akamwambia, "Sawa boss, nimekuelewa, sitachelewa." Basi wakaagana kisha washikaji wakajichenga. Asa mida baadaye wakati wanarudi, Nengi akapigiwa simu ya kikazi. Chuksi akawa na mind kwa sababu aliyekuwa amempigia ni mwanaume. Yaani jamaa lilikuwa lina wivu kupita kawaida. Baada ya muda aliporudi nyumbani akamkuta mwanae anaangalia TV. Akamuuliza, "Ushakula?" Jasmine akamwambia hapana. Alipomuuliza ni kwa nini, akamwambia ni kwa sababu hataki kuwa mnene. Akamwambia lakini we bado ni mdogo, kwa sasa unaweza kula tu kama kawaida. Kijasmine kilikuwa na misimamo, hakitaki kabisa vitambi vya ajabu ajabu. Asa Nengi ana shoga yake hapa anaitwa Rumi. Mara nyingi huwa na kawaida ya kutembeleana na nini, si unajua tena ma BFF. Basi wakawa wanapiga stori kuhusu maboyfriend zao. Rumi akamuuliza, "Asa kwa nini msioane tu na Chuksi?" Nengi akamwambia hapana, kwa sasa bado kwanza. Na hiyo ni kwa sababu ndoa yake ya mwisho na babake Jasmine haikuwaga nzuri, ni migogoro, marumbano, na ndio maana sasa hivi hataki kabisa ukurupuka, nasikilizia kwanza. Rumi akamwambia sawa. Asa mida hiyo wakati wanapita kwenye hii mitaa wakakutana na Jonathan. Walipoonana na Jasmine wakasalimiana. Mama yake akamuuliza nani yule? Jasmine akamwambia jina lake anaitwa Jonathan na ndiye anayefanya kazi ya usafi shuleni kwao, na mara nyingi pia huwa ndo anamsaidiaga kumwelekeza baadhi ya masomo shuleni. Mama yake akamwambia oh, okay. Na kwa kuwa Jasmine alikuwa yupo vizuri shuleni akampitisha sehemu akanunua pizza, kisha wakaja nyumbani kuenjoy kwa pamoja. Sasa mapema kabisa asubuhi ya leo Jasmine akamfuata mamake chumbani, kisha akamwambia, "Mama, unamkumbuka Jonathan?" Mama yake akamwambia ndiyo. Akamwambia Jonathan hana pa kukaa mama, siku zote hizo amekuwa akilala tu pale kwenye chumba cha mlinzi shuleni kwetu, tena kwa kuiba, na asubuhi mapema anatakiwa awe kashaamka kabla wanafunzi hawajafika. Mama yake akamwambia.